E bwana, ligi kuu ya Tanzania bara bado inaendelea kufanya mengi, lakini watu wanaendelea kushinda na huku wengine wakiendelea kupokea vichapo. Nikukaribisha mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa kama kawaida na uza wako wa zamu, lakini nitakuwa na Captain Joakim Musha ambaye atakupitisha katika uchambuzi wa taarifa zetu kiundani zaidi. Kubwa zaidi ni Simba na Yanga jana wameweza kuchukua alama 3 dhidi ya nani. Endelea kusalia nasi, tunarejea muda si mrefu. Nilikutaarifu kwamba Simba na Yanga zimecheza siku ya jana, lakini ukiangalia zimefanya vizuri pia timu zote, lakini kuna wale ambao wamepoteza mchezo. Kwa sababu gani? Joakim Mushi umemwona yuko hapa kwa ajili ya kukujuza kwa nini Fountain Gate pamoja na Mbeya City waliweza kupoteza jana mbele ya Simba pamoja na Yanga. Kwema?
Kwema Kayugwa, niko poa kabisa Kayugwa.
Uko poa kabisa? Ile umeanza
Mambo ni mengi Kayugwa, yaani toka tulivyoachana jana mpaka tumekutana sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa sababu unajua mambo ni mengi.
Ukiangalia mambo ni mengi ndio umesema, lakini ukiangalia harakati ni nyingi pia.
Sahi Kayugwa.
Lakini tukija kwenye upande wa michezo, Simba alicheza jana saa 1 kamili usiku, lakini Yanga pia naye akacheza majira ya saa 10 naye.
Naam. Sahi. Sahi.
Fountain Gate akapoteza mbele ya Yanga bao 2.
Sahi.
Ukiangalia aina ya penati iliyopatikana, mabao safi kabisa.
Safi.
Penati iliyopatikana na goli ambalo Pacome alikuja kupata kipindi cha pili, ulikuwa ni mchezo wa aina gani na kipi Fountain walikosea na Yanga walimuni wapi Fountain?
Sahi. Yanga naweza nikasema waliweza kushinda kutokana na quality ya wachezaji waliokuwa nayo. Angalia penati ya kwanza ambayo ilipatikana ambayo kwa mimi haikustahili. Mwamuzi hakuwa sahihi kutoa yale maamuzi. Kwa maana gani? Ukiangalia yule mchezaji wakati hata ule mpira anaugusa na kifua, mikono pia alikuwa ameshaweka nyuma, yani kwamba mimi sidhamiri kufanya ile tukio, lakini mwamuzi sijui ni kitu gani ambacho kilimshawishi. Lakini tukija kwenye swala la ufundi naweza kumsifu Mohamed Laiza kwa plan ambayo aliingia nayo. Ukiangalia muda mwingi walikuwa kama wapo nyuma Fountain na kuachia mpira Yanga wao wacheze, lakini walikuwa hawaruhusu kutengeneza nafasi ambazo zingeweza kuwaruhusu Yanga kupata mabao, kwa sababu tunajua Yanga wana wachezaji ambao wana quality kubwa, yani ni wachezaji ambao nafasi moja anaweza kuitumia. Lakini pongezi kubwa zinaweza zikaenda kwa Duke Abuya kwa kazi kubwa alikuwa anaifanya. Angalia hata goli la Pacome Zouzoua, assist ambayo ameitoa. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana Fountain Gate walicheza vizuri, walicheza vizuri sana wakina Abdallah Kulandana, ulikuwa unaona. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana matokeo ambayo wameyapata, walistahili Yanga kushinda.
Yanga walistahili kushinda, wana game Jumapili na Coastal Union ugenini. Kipi wafanye? Kwa sababu kushinda ndio wameshinda, lakini pia walipewa changamoto. Kuna namna kama walipewa changamoto. Mimi nilisema kabla ile penalti haijapatikana nilikuwa naona mchezo mzuri. Baada ya penalti nikaona kuna kama nguvu Fountain wamepunguza kidogo ya kupambana. Wanaenda kucheza na Coastal Union, wanakuwa ugenini. Wafanye kipi? Kwa sababu bado mwalimu ni mpya, ni mpya sana kwenye ligi.
Kwa Yanga taratibu mwalimu Pedro unaona kuna vitu ameanza kuviingiza na baadhi ya wachezaji wameshaanza kukopi. Mwangalie mtu kama Mohamed Momo Doumbia the way anavyocheza. Mwangalie hata jana kikosi cha jana kilichoanza, Frank Assinki ni mchezaji ambaye wengi tulikuwa tujamuona ila jana kacheza, na Jobu umeona muunganiko wao, umeona combination yao ni tayari kama tayari imeshaiva. Kwa hiyo kwa Yanga mimi sina mashaka nao, lakini na tunapokuja dhidi ya Coastal Union, Coastal Union sasa hivi wamekuwa na mwendelezo mzuri, mechi mbili zilizopita Coastal hawajapoteza. Kwa hiyo unaona utakuwa ni mchezo mzuri, pia utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa Yanga bado wana timu nzuri, na mechi ya jana ya dhidi ya Fountain Yanga hawakuwa kwenye ubora huo, unaweza ukawaelewa ni kwa nini. Kwa maana gani? Weekend iliyopita wametoka kucheza michezo ya kimataifa na wametoka kusafiri, sijui unaelewa. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna fatiki ya uchovu, lazima kuna wachezaji ambao watahitaji kurecover. Kwa mfano hata jana Pacome Zouzoua umeona ameanzia sabu. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa Yanga wana wachezaji wazuri, na game dhidi ya Coast watakuwa tayari wamepata muda wa kupumzika. Kwa hiyo itakuwa ni game nzuri na itakuwa ni game ngumu kwa upande wa Coastal Union.
Tumalizie kwa pacha wake huyu mtani wake wa jadi. Simba jana akakutana na Mbeya City akiwa nyumbani, akapoteza Mbeya City kwa mabao 3. Kipi kilikuvutia kwenye ule mchezo? Watu wengi wameongelea ingizo jipya la Mohamed Bajaber. Lakini angalia kikosi kizima, aina ya uchezaji wa Simba kwa siku ya jana, kilikufurahisha wapi na kipi kilipungua ama unaona bado hakijakaa sawa?
Mimi naweza nikasema Matola ndo mwenye timu.
Kwa maana gani? Angalia jana Simba walivyokuwa wanacheza, kila mchezaji alikuwa ana furaha na namba yake. Angalia the way kikosi kilichoanza, unamwona mtu kama Yusuf Kagoma ambaye alikuwa amekosekana. Angalia pale katikati wameanza viungo wote watatu wakabaji, sijui unanielewa hapa. Namuongeza Lassane Kante, namuongelea Naby Keita, namuongelea na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo unaona Simba walikuwa wanaweni kwa gemu ya jana. Simba mimi sikutarajia kama wanaweza wakaruhusu goli kutokana na aina ya wachezaji ambao waliokuwepo. Mwangalie mtu kama bwana mdogo Anthony Mligo ambaye anamsababishia kadi nyekundu Vitus Mayanga. Unaona kabisa ni kikosi ambacho yani kama yani Simba yani walikuwa wanashindwa sehemu ya kupumulia. Angalia mechi ya jana, mwangalie mtu kama Jonathan Sowah jinsi alivyokuwa anavyocheza, mwangalie bwana mdogo Morris Abraham jinsi anavyocheza, angalia sababu iliyokuja kufanyika mara mwisho ya Mohamed Bajaber. Hii ndio inakuonyesha kwamba Matola ndio mwenye timu. Kwa hiyo mimi natamani Matola akabidhiwe timu tuone, je, hichi kiwango wanakionyesha, je, ni kwa sababu ya mwalimu ama baadaye na yeye wanaweza kuja kumgeuka? Kwa maana mimi naweza nikaona wale wachezaji wanafuata sana maelekezo ya Matola kuliko mtu mwingine. Yep.
Tumalizie kwa uchache, tumuongelee kwa uchache Mohamed Bajaber.
Naam.
Hajacheza, amecheza ndani ya dakika 10.
Mimi sahihi.
Kaingia tachi yake ya kwanza goli.
Naam.
Aina gani ya mchezaji umemwona kwa zile dakika ambazo amepewa?
Kayugwa kwa Bajaber siwezi kusema ni mchezaji hatari sana kwa sababu bado hajapata dakika nyingi za kucheza, lakini first touch yake ana score inakuonyesha ni mchezaji mwenye bahati.
Sawa.
Siku zote kwenye football Kayugwa, hata huo unajua vipi kuna mtu ana bahati. Yaani huyu mtu yeye kwenye zile mechi ngumu, yani kwamba pale sinapohitaji matokeo ndo anatokea mtu kama Bajaber. Kwa hiyo Bajaber mimi naweza kusema ni mtu mwenye bahati. Kwa hiyo aendelee, yani waache kupigana misumari wachezaji, wamwache acheze kijana watu, anaonekana ni mchezaji atakuwa na msaada. Kwa maana gani? Ni mzuri, hata alipotoka Polisi ya Kenya unaona kabisa alikuwa ni tegemezi. Kwa hiyo mimi naamini Bajaber ana kitu, asipopata majeraha naamini Simba wamelamba dudu.
Si hatuna la ziada kwenye upande wa habari za hapa ndani, na tukirejea ni wakati wa kimataifa zaidi. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV na hapa ni wakati wa kimataifa zaidi. Jana mechi mbalimbali zikipigwa, lakini England ulifanyika mchezo mmoja ambao ulimkutanisha Manchester United akicheza na West Ham United. Wote ni United walikutana siku ya jana, lakini umoja umetoka sare 1-1.
Na umoja moja moja. Sahi sahi
Umeona ni umoja umetoka 1-1.
sahi.
Manchester United, West Ham United, kila mtu alitoa bao 1-1.
United, yeah.
Kipi kilikuvutia kwenye mchezo?
Sahi sahi. Kilichonivutia ni kuona Manchester United wakirejea kwenye hali yao, kwa sababu wao wenyewe wanakuambia tushazoea hii hali kwamba tunashinda, tuna draw, tunafungwa. Lakini naweza nikasifu Manchester United, unaona ni kama timu ambayo tayari wachezaji wameshaanza kuelewa Ruben Amorim ni kitu gani wanahitaji. Angalia mechi ya jana, West Ham hawakuwa nafasi nzuri na pia hawako nafasi nzuri. Na pia tukumbuke West Ham sio timu rahisi kama watu wanavyofikiria. Man United kupata draw unaonyesha kwamba ni mchezo ulikuwa wa aina gani. Licha ya kina kutengeneza nafasi wa kina Bruno Fernandes, lakini unaona kabisa wanamkosa striker natural kwa sababu tunajua mshambuliaji wao ni majeraha. Kwa hiyo Manchester United wana kitu cha kufanya. Yep.
Ukiangalia jana, nilibahatika kuangalia zile dakika za mwishoni, Mushi ni moja ya wachezaji ambao wanapoteza sana nafasi, Bruno Fernandes.
Naam, naam. Naam.
Wachezaji amepata nafasi kama tatu, ukiangalia yeye na goli moja akapewa pasi nzuri, yani apige kichwa, yani ni kitondo cha kuruka tu, lakini ni mchezaji ambaye anakuwa anapoteza hizo nafasi.
Naam.
Kipi akifanye?
Sahihi.
Kwa sababu bado ligi mbichi, nafasi ya 8 walioko sasa hivi bado pointi 22.
Sahihi. Sahihi.
Wanahitaji wafanye vitu vingi ili watoke pale walipo Man U kwa msimu huu.
Sahihi. Kwanza wanabidi waelewe mashabiki wa Manchester United, Bruno Fernandes sio striker. Yeye ni midfielder, yani swala la kufunga linatokea pale ambapo yani inambidi afunge. Na Bruno hii linakuja kwa sababu ni mchezaji ambayo kuna muda yeye ndo anaamua matokeo ya Manchester United. Kwa hiyo na kwenye timu ukishakuwa ndo mtu ambao unaamua, watu wengi yani ule mzigo wanakuja wanakubebesha wewe kwa kuamini kwamba wao wewe ndo unaweza kuwa masia. Lakini ukitaka kuangalia nani striker za Manchester United, wana Benjamin Sesko ambaye ni majeraha, wana Bryan Mbeumo ambaye hakuwa na wakati mzuri, Matheus Cunha.
Yeah, jana kwa
Kwa hiyo unaona kabisa kitu kidogo ambacho akikifanya Bruno kinakuwa kikubwa, kwa sababu mashabiki wa Manchester United wameshampa mzigo mkubwa kwamba yeye ndo mbeba timu, sijui unaelewa. Lakini ukitaka kuangalia watu wenye nafasi zao kama wakina Bryan Mbeumo hawafanyi hivyo, wakina Amad Diallo hawafanyi hivyo. Kwa hiyo kwa kumuonea kwamba Bruno Fernandes labda amekosa nafasi nyingi, hizo zinatokea kwa sababu yeye ni mchezaji. Mbona akifungwa watu waongei? Yeah.
tunaenda kupindua mwaka, zimebaki siku chache kumaliza mwaka.
Naam. Sahihi.
Tunamwona Man U akiendelea kusalia nafasi 10 za juu, ama kuna kitu ambacho unakiona bado hakijakaa sawa kwenye kikosi?
Manchester United kwa mechi ya jana wangeshinda, walikuwa wanaingia kwenye top 4, sijui unanielewa, lakini pia hawako mbali, pointi 22 sio mbali, kwa sababu ukitaka kuangalia mtu ambaye anashika nafasi ya 4, ya 3 ana pointi takriban 24, 23. Kwa hiyo unaona ina maana jana angeshinda Manchester United angekaa nafasi nzuri. Hii ina maana gani? Manchester United msimu huu wana kitu cha kufanya. Sidhani kama wanaweza wakashika nafasi kama msimu uliopita kuanzia nafasi za 10 kushuka chini. Mimi naona ndani ya top 5 ya APL Manchester United.
Manchester United mnaonekana mkishika nafasi 5 za juu. Joakim Mushi anahakikishia hivyo. Taarifa zilikuwa ni nyingi na taarifa zipo nyingi sana, lakini wakati wetu haututoshi. Endelea kusalia nasi. Ulikuwa nami Neema Kayugwa na uzao wako wa zamu, lakini nilikuwa na Joakim Mushi kapteni ambaye amekupitisha kwenye taarifa zetu kiundani zaidi. Endelea kusalia na FGA TV, endelea kufuatilia FGA TV hadi wakati mwingine.